Breaking news, klabu ya Yanga imemtambulisha beki wa kimataifa wa Uganda Gift Fred ambaye ni kutoka Uganda. Beki huyo ametambulishwa majira ya saa 1 kamili za jioni, ambapo Yanga mara baada ya ukimya mrefu hatimaye wamemtambulisha beki huyo kisiki kutoka nchini Uganda. Gift Fred alikuwa anaitumikia klabu ya SC Villa ya nchini Uganda ambayo imefanikiwa kumaliza ligi ya Uganda wakiwa nafasi ya tatu, ambapo beki huyo alifanikiwa kuwa katika kinyang'anyiro cha wanaowania mabeki bora wa nchini Uganda, japo kuwa hakufanikiwa kutwaa, lakini beki huyo ni mmoja kati ya mabeki ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ambacho kinacheza kuwania kufuzu AFCON kwa mataifa ya Afrika, ambapo katika mchezo uliopita kati ya Tanzania dhidi ya Uganda, ambapo Uganda iliibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Beki huyo Gift Fred alifanikiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Uganda, lakini pia katika mchezo wa mwisho ambapo Uganda walicheza dhidi ya Algeria kule nchini Algeria ugenini, beki huyo alifanikiwa pia kuanza katika kikosi cha kwanza cha Uganda. Hivyo Yanga wamempata beki mmoja ambaye ni mmoja kati ya mabeki bora kwa sasa katika ukanda wetu huu, akiwa ni ana urefu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, akiwa na umbo kubwa, jambo ambalo lilikuwa linawafanya Yanga kuhitaji beki mwingine mwenye uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa. Hivyo Gift Fred tayari wananchi wameshampata na tayari wameshamtangaza kuwa ni mwananchi. Baada ya usajili huo, Yanga sasa wanatarajiwa kutangaza wachezaji wengine, na wanaotajwa wengine ni Jonas Mkude, Iwao Kosi Atohula kutoka ASEC Mimosas, lakini pia bila kumsahau winga Maxi Mpia Nzengeli kutoka Maniema ya DR Congo. Wananchi tayari washamtangaza Nixon Clement Kibabage, hivyo usajili wa Gift Fred unakuwa ni usajili wa pili kwa wananchi.